Sabato njema. Sabato njema. Somo la 9, wimbo wa kuimba. Belarusi limeletwa na kijana Victor. Linaanza kwa kusema Victor alizaliwa akiwa na matatizo ya ubongo. Alikuwa na ugonjwa wa ubongo, cerebral palsy, huko Belarusi. Ubongo wake haukukua kawaida kipindi cha ujauzito wake, hivyo ilipelekea kupata ugonjwa wa ubongo. Na hii ilipelekea kuhitaji matibabu ya muda mrefu ikiwemo pamoja na upasuaji, kupewa dawa na pamoja kuwa na uangalizi wa karibu wa tiba ya mwili. Matibabu haya yangeweza kumsaidia kwa kiasi fulani, lakini madaktari walisema hali yake haitabadilika, hivyo ataendelea kuumwa. Aidha, alikuwa akisumbuliwa pamoja na ugonjwa wa kifafa. Mtoto huyu mdogo aliwekwa katika uangalizi wa madaktari wa walemavu kundi la kwanza. Hii ilikuwa ni aina mbaya ya ulemavu, ilikuwa ni aina mbaya zaidi ya ulemavu nchini huko Belarusi. Victor alikabiliwa na mustakabali mgumu zaidi kipindi ambacho mama yake alimuacha katika hali kama hii. Hivyo hawakuwa na budi zaidi ya kumpeleka katika kituo cha kulea watoto yatima. Mahali pengine Belarusi kulikuwa na mama mmoja Mwadventista Msabato aliyesikia kilio cha mtoto akilia hapo hospitalini. Alisikia sauti tena ya mtoto akilia na kisha akanyamaza na kisha akalia tena. Hivyo mama huyu sauti ile ilimvuta sana na akahitaji kwenda kutazama ni mtoto gani alikuwa akilia. Mama yule alitoka na kutembea, alikutana na muuguzi, na muuguzi yule alimwambia kwamba alimuonyesha kijana Daniel ambaye alikuwa akiuguzwa katika hospitali hiyo na kumwambia ya kwamba mama yake alimwacha mtoto huyu. Mama yule Mwadventista Msabato aliingia huruma sana juu ya mtoto Daniel aliyeachwa hospitalini. Hivyo asubuhi yake alimpigia mumewe na kumwambia ya kwamba huku kuna mtoto, njoo umuone. Mume wake aliwasili asubuhi na kumuona mtoto yule. Familia ile walimtembelea mtoto Daniel kwa mara nyingine tena hospitalini na kumjulia hali. Na baada ya hapo waliweka mikakati ya kumwasili mtoto yule. Baba na mama huyu Mwadventista wa Sabato walikuwa na jumla ya watoto watano wa kike. Hivyo Daniel mwenye mwaka mmoja alikuwa mtoto wao wa kwanza wa kiume katika familia. Mnasemaje? Muda si muda, wazazi hawa waligundua kwamba Daniel alikuwa na ndugu yake aliyeitwa Victor ambaye alikuwa na matatizo ya ubongo. Hivyo hawakusita kumwasili mtoto mwingine ambaye alikuwa Victor na kumfanya mtoto wao wa kiume wa pili. Victor alikuwa akiwa na umri wa miaka 5, aliasiliwa na mama huyu na baba huyu na kuingia katika familia hii. Victor alisikia kuhusu Mungu kwa mara ya kwanza akiwa na familia hii yake mpya. Alikuwa akijifunza neno la Mungu, akisoma maandiko na pia akimuomba Mungu. Hii ilimfanya kujua zaidi kuhusu Mungu. Pia Victor alipokuwa akiendelea kukua, alitambua ya kwamba yeye kuwa hai, kuishi ni kwa muujiza wa Mungu. Na alimshukuru Mungu kwa kumpatia familia kwa sababu hapo mwanzo mama yake alimtelekeza na alikuwa ameachwa katika kituo cha watoto yatima. Hivyo alimshukuru Mungu sana. Kijana Victor aliendelea kukua akiwa mwenye nguvu na alikuwa ni kijana mrefu. Lakini madaktari walisisitiza kwamba asiache kuhudhuria katika vipimo kwa sababu hali yake ilikuwa bado haijakaa sawa. Hivyo alikuwa anaendelea na matibabu. Victor alipomaliza darasa la 8 alikuwa hana namna nyingine yote zaidi ya kuacha masomo yake kwa sababu hakuwa na uwezo wa kufanya kazi ngumu. Daktari wake alimpa ushauri juu ya kazi mbili ambazo angeweza kuzifanya, ambapo angeweza kufanya kazi ya kutengeneza viatu na kuuza au kuuza mboga ya mboga pamoja na matunda. Kijana Victor hakupenda kazi hizi, hakuvutiwa nazo. Alitamani kufanya zaidi. Hivyo alimwomba Mungu na akaweka hili swala katika mikono ya Mungu. Mungu hakukawia kujibu maombi yake. Siku moja madaktari walitangaza ya kwamba hakuwa tena na changamoto ya ulemavu wa daraja la kwanza. Mnasemaje? Hivyo Victor alikuwa sasa yuko huru na angeweza kuendelea na maisha na kufanya chochote kile ambacho angeamua maishani. Na pia cha ajabu zaidi, Victor aligundulika ya kwamba hata ule ugonjwa wake wa kifafa nao pia ulikuwa umekwisha. Mnasemaje?
Victor alifurahi sana na alisema kwamba ilikuwa ni muujiza tu wa Mungu. Baba yake Victor alipendekeza Victor asome masuala ya uimbaji kwa sababu alikuwa akipenda kuimba sana, na hata hapo nyumbani alikuwa akienda kanisani, alikuwa akiimba katika vipindi mbalimbali. Victor alifurahi sana alipojiandikisha katika chuo cha uimbaji na wakamkubali maombi yake. Chuoni hapo alijifunza kuimba, alijifunza kutunga nyimbo na zaidi alijifunza kucheza vyombo vya mziki kama piano na vinginevyo. Haikuchukua muda mrefu sana baada ya masomo yale, Victor alikuwa na uwezo wa kuanzisha tamasha lake, na alianzisha tamasha lake la mziki na akaalika watu. Mnasemaje? Leo Victor hajui nini kitatokea baada ya kuhitimu hapo, maana hamna chuo kingine cha mwendelezo, na anatamani kwenda nchini Urusi katika chuo cha Adventista Zaoski ili akaweze kusoma kuendeleza masomo yake ya mziki. Victor anaamini ya kwamba Mungu alikuwa pamoja naye na atazidi kuwa pamoja naye. Maana najua mawazo ni nayo yawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani na wala si mabaya, kuwapa nyinyi tumaini siku zote za maisha yenu. Yeremia 29 mstari wa 11. Kile ambacho Mungu amenipangia ni kitendawili, lakini najua kwamba atafanya kila kitu kwa ajili ya mema yangu, alisema. Sehemu ya sadaka ya Sabato ya 13 ya robo hii itasaidia kufungua kituo cha mvuto cha vijana huko Minsk, Belarus. Mnasemaje?